Unaposhughulika na tatizo lakini hushughuliki na chanzo cha tatizo, unakuta watu wengi matatizo hayaondoki. Umenielewa kitu nimesema? Unaposhughulika na tatizo lililoletwa, hushughuliki na chanzo cha tatizo, unakuta tatizo haliondoki, sababu chanzo hakijaondoka. Kwa hiyo kati naomba mtu yeyote, hata kama unajua au hujui, ama umeunganishwa kwa kujua hujui, lakini anga lako kuna kitu kingine kimeshika. Yule unayemwotaga yuko kijijini, yule unayemwotaga amefariki, sio yeye. Biblia inakataa, sio yeye. Mwanadamu akishakufa roho yake inaenda kwa Mungu. Shetani ndio ana fomu umbo la yule mtu, na ndio maana anatokea kwenye roho. Kama kweli wanatokea, kwa nini asitokee kwenye mwili kama Yesu alivyotokea wakati amefufuka? Kwa nini watokee kwenye ndoto zako? Sasa huyo sio yule babu, sio bibi, sio mtu fulani. Zile ni roho ambazo zinasema tuna uhalali na wewe. Hizo mahali popote ndio huo. Umeenda Amerika, uende wapi? Kama umelogewa hapa Dar es Salaam, nenda popote. Wengine watafanikiwa, lakini wewe umefungiwa hapa, umeshikiliwa. Leo ni siku yako. Unapokuwa na vidonda vya tumbo miaka mingi, unapokuwa na pressure, unapokuwa na kansa muda mrefu, nataka nikuulize, nani anakutokeaga kwenye ndoto zako? Hata kama baada ya wiki, baada ya mwezi, ukiwa na tatizo hilo, nani anakutokeaga kwenye ndoto zako, kwenye njozi zako? Je, Roho wa Mungu anakutokeaga? Neno la Mungu linakutokeaga? Kuambiwa umepewa mstari wa Biblia huu, umepewa kitabu hiki usome. Ama unaona wafu waliokufa, ama unamuona baba yako aliyekufa, na akikutokea, angalia, ni kukaza vile vifungo. Wewe unafikiri ni baba kwa sababu alikwenda kwenye ushirikina. Wewe hujaelewa, sio yule, sio yeye, ni kitu kingine kimeform, kimegeuka sura ya huyo, kinakuja kukaza. Na Mungu anatumia njia kama kitu anamwambia usinilaumu, angalia hiki kitu kinakufuata. Kama ni huduma, nini nakufuata? Ukikiona hicho, ukamwona yule mtu, ukaona uko kwenye chakula chao, ukaona kwenye mazishi, ukaona kwenye pombe, ukaona, manake kifungo kwamba huwezi kuvuka hatua ya kwenda mahali Mungu alitaka ufike. Nataka useme maneno haya. Uhalali wowote ambao unaujua au usiojua, unakwenda kutubu mbele za Bwana. Kumbuka tunafanya mambo haya kwa imani, na zile roho usifikiri mchezo, zinachukia. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninakuja mbele za uso wako. Maagano yoyote niliyofanya ama niliyofanyiwa yakawa na uhalali kwenye maisha yangu, kwenye ulimwengu wa roho, japo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini adui amezuia njia zangu. Kwa sababu ya uhalali huo, ninatubu mbele zako, ninaungama mbele za uso wako. Nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako, na kila maagano niliyoingia ama niliyoingizwa kwa kujua au kutokujua, maagano ya vizazi, ninatubu mbele zako.
Ninajitenga na maagano hayo. Naomba unisamehe. Wewe peke yako kuanzia sasa uchukue uhalali wa kunitawala, uchukue uhalali wa kunisimamia na kunifungua. Njia zangu za ulimwengu wa roho na zitokezee kwa ulimwengu wa damu na nyama. Asante kwa kunisikia. Shetani na maajenti wote, achilia anga langu, achilia anga langu, achilia maisha yangu, achilia afya yangu. Chochote ulichokipanda ndani ya mwili wangu, ndani ya huduma yangu, ninachokijua au nisichokijua, leo najitenga na maagano hayo. Bwana unisaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa nisikilize. Sikilize. Kuna mtu mmoja ambaye aliteswa na pressure na pia akawa anateswa na nguvu za giza, lakini kila wakati alikuwa anamuona babu yake, babu mzaa baba, na alikufa huyo babu kabla yeye akiwa kijana mdogo sana, hata hajaanza darasa la kwanza, lakini alimfahamu kwa mbali akiwa mdogo. Akiwa mtu mzima akawa na pressure, moyo wake kupanuka, akawa anasumbuliwa na roho za giza, akawa anasumbuliwa na jini mahaba. Ameoa na kila wakati wanapishana mke wake. Alipokuja kwenye huduma, Mungu akanisemesha akasema kuna mtu ambaye amesimamiwa na roho hii, lakini anashindana nayo, lakini huwa anaiona babu yake, na akiota juu ya babu yake hali yake inabadilika. Nikamwambia huyo sio babu yako, hiyo ni roho imefomu mtu wa namna hiyo ambaye aliheshimika kwenye uzao, ili kila wakati huo unamtafakari, lakini ndio ameshika nafasi hata kama anakuja kanisani. Nilipoongea maneno namna hiyo, yule bwana akafunguliwa saa ile ile. Hakujua kisukari kimeenda saa ngapi, hajajua pressure imeenda saa ngapi, hajajua ile roho ya ukahaba pamoja na mke imeondoka saa ngapi. Nimeomba uhalali unaondoka, na hutajua sasa tatizo linaondoka saa ngapi, lakini leo pana uhuru wa Mungu hapa. Wakati naanza neno la Mungu, niliwauliza watu wako Mungu, nikawaambia wangapi wanataka wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na ukamtoa Bwana wetu Yesu Kristo afe msalabani ili awe Bwana Mwokozi na kila mtu atakayemwamini asitahayarike. Na nikasema wangapi wanataka Mungu awe mgeni rasmi hapa? Watu wako hawa waliitika, wanasema ndio, wakasema amina. Hivyo Mungu, watu wako wanakutaka wewe. Ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu hawa. Fungua mbingu na utembee Bwana, na kila mateso ambayo watoto wako wamefungiwa kwa kujua au kutokujua, tumeungama mbele za uso wako tukakataa uhalali huo. Na kutoka sasa naomba ufungue mbingu, upigane vita. Pigana vita. Pigana vita Bwana. Njoo Bwana Yesu, pigana vita. Achilia nguvu na uweza wako, pigana vita. Komboa mateka, komboa walioonewa, komboa walioteswa, komboa Mungu waliochanganyikiwa, komboa waliofarakanishwa na baraka zao, komboa waliofarakanishwa na afya zao, komboa waliofarakanishwa na huduma zao, komboa Mungu na watoto wao, komboa Mungu na mauti zilizofika madirishani mwa nyumba zao. Komboa Yesu Kristo, maana bila wewe hawawezi. Wametoka mbali na karibu, Mungu wameamini. Naomba ishuka e Bwana, Shuka Mungu mwenye nguvu, shuka Alfa na Omega, shuka mwanzo na mwisho, shuka damu ya Yesu, shuka mfalme, shuka niko ambaye niko. Ulijifunua kwa Farao, ulijifunua kwa Farao, miungu ile ikaharibika, miungu ile ikaharibika, miungu ya wachawi ikaharibika, fimbo zao zikaharibika. Baba, kila agano, nasema na kila agano ambalo wamekamatwa watu hao kwa kujua au kutokujua, saa imefika, nayo ni sasa. Wamwabudu Mungu, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Watu wako wameabudu, wamesikia neno lako, wamesujudu, wamesema wewe ndiye mfalme, wewe ndiye utakayeondoa shida zao, wewe ndiye Mungu uliye hai, usioambatanishwa na kitu chochote ila jina la mwanao Yesu Kristo, ambalo limepewa mamlaka mbinguni na duniani, na viumbe vyote vinasujudu. Ninaamuru majini, majini ya kichawi, majini ya magonjwa, majini ya mapepo, nasema na majini, come out, come out. Waliofungwa vizazi vyao, ninaona nguvu iliyozunguka kiuno, alafu namuona nyoka wa mabaka mabaka, namuona nyoka wa mabaka mabaka amesimama kwenye kiuno. Bwana naambia ile ni roho na ambayo imemwakilisha shetani, imefunga uzao watu hawa. Ndio maana uzao wa kwenu kila wakati wanakufa, kila wakati wanaugua, na ukipata pesa zinaenda kwenye matatizo. Nasema come out, come out. Roho ya majini, majini yaliyoshika akili zako. Wengine wamefungwa fahamu zao, wanatumikishwa kama misukule. Wengine wamefungwa. Ninaona mtu ambaye jicho lake limefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Nasema hilo jicho liachilie. Kuna mtu ameshikwa miguu yake, kuna mtu ana shida ya miguu yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia hiyo miguu yake. Nasema achilia, wewe pepo jini, achilia hiyo miguu. Maana yake wameshika hatua, wameshika uchumi wako, wameshika njia zako. In the mighty name of Jesus, come out. Kila msimamizi, msimamizi kwenye anga lako, msimamizi kwenye anga lako, msimamizi kwenye anga lako, na haribu yule msimamizi ambaye amesimamia afya yako ikaharibika, amesimamia ndoa yako ikaharibika, amesimamia ndoa yako ikaharibika, amesimamia kazi yako imeharibika. Nasema wewe msimamizi, in the mighty name of Jesus, kataa kila msimamizi, kataa kila msimamizi. Kataa, huo unamjua au hamjui, lakini unajua maisha yako, mahali gani umepelea, mahali gani umezuiliwa. Kataa msimamizi, nasema kwa jina la Yesu, kataa msimamizi wa kiroho. Msimamizi wa kiroho, awe ni babu yako, awe ni bibi yako, iwe ni mauti, kataa. Come out, come out. Kataa msimamizi. Kataa msimamizi wa madeni, kataa msimamizi wa magonjwa, kataa msimamizi wa kifo, kataa msimamizi wa ukimwi, kataa msimamizi wa pressure. Nasema pressure, nasema pressure, nasema ukimwi, nasema ukimwi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ananiambia nimeshuka, kila mwenye haja anitazame mimi. Mimi ndiye Bwana nikuponyaye. Bwana ananiambia mimi ni Mungu nikuponyaye. Saidia mpaka kule nyuma. In the mighty name of Jesus. Come out. Pepo tumbo. Ninaona mtu ana mateso ya tumbo, mwingine mpaka na uvimbe. Nasema mateso ya tumbo, mateso ya tumbo. Wewe chini tumbo, wewe chini tumbo. In the mighty name of Jesus. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Kwenye maisha yako, kwenye mikono yako, kwenye macho yako, kwenye kichwa chako. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Come out. Come out. Kuna watu waliokamatwa fahamu zao, wakaharibiwa fahamu zao. Wameharibiwaje Sumbe? Hawana kibali tena mbele za watu.
Hawana kibali tena kwenye biashara zao. Hawana kibali tena wanapoomba hata Mungu ajibu. Hawana kibali tena. Umevurugwa ufahamu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aliyevurugwa ufahamu wake, nakomboa ufahamu wako, nakomboa ufahamu wako, nakomboa ufahamu wako. Naamuru yale majini, mapepo yaliyovuruga ufahamu wako, ukaona kama ni sawa, kumbe sio sawa. Naharibu hizo njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Kuna watu walikuwa na roho ya uinjilisti. Ninaona watu wengi ndani ya makanisa walikuwa na roho ya uinjilisti. Maana yake wakikutana na mtu anamwambia habari njema, na walikuwa na ladha kwenye vinywa vyao. Hata wakiongea nao wale watu wanaanza kufurahi, wanaanza kupata majibu yao. Mungu akaniambia vipawa na vipaji viliharibiwa na anga la watu walioacha njia, wale ambao wanaaminisha watu, wanamfananisha Mungu na vitu, wanaona ndiye Mungu, kumbe hawajui wanavurugwa fahamu. Ninakataa roho iliyoua uinjilisti ndani yako. Ninakataa hiyo roho iliyoua vipawa na karama, iliyoua vipawa na karama, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sauli akaenda kwa mganga yule mchawi kule Endori. Alipokwenda kwa mganga yule mchawi kwa Endori, akasema, akaambiwa unataka nikufunulie juu ya nani? Akasema namtaka Samueli. Angalia, kuna watu ambao wamepishanishwa macho yao ya rohoni, wanaona vitu vibaya, hawaoni utukufu wa mbingu. Wanaona vitu vibaya, hawaoni utukufu wa Mungu. Ninarudisha hayo macho ya Mungu ndani yako. Ninarudisha macho ya ndoto zako. Narudisha macho ya maono yako. Narudisha macho ya ndoto zako. Macho ya baraka zako. Macho ya maono yako. Shika yule. In the might. Kuna mtu anakimbia kule, anakimbizwa na roho. Come out. Ukinisikiliza ndio kufunguliwa kwako. Ukinisikiliza ndio kufunguliwa kwako. Come out. Wewe ulioharibiwa ufahamu wako, wewe uliochanganywa ufahamu wako, matokeo yake ndoto zako unapambana na vitu vigumu. Unapambana na vitu vigumu. Ninamwondoa yule mfalme juu ya anga lako. Naamuru yule mfalme afe. Nasema hiyo roho ife. Nasema hilo jini la kiganga life, jini la kichawi life, lile jini la mauti life, jini la kuharibu ndoa life kwenye anga lako, jini life. Hilo jini kwenye sehemu zako za siri, nasema life kwenye anga lako, life kwa jina la Yesu. Wamenena usifanikiwe na tena usiendelee. Ninatamka kutoka sasa, majini yote, nguvu zote zilizonena kwamba hautafanikiwa, nasema majini hayo yaondoke. Nasema zile roho ziondoke. Come out. Come out. Bwana Yesu, natamka watu hao wakafanikiwe. Natamka watu hao waponywe sasa. Natamka miujiza yako sasa itende kazi. Wale ambao wana shida ya viungo, ninaamuru vile viungo viwe vizima. Ninaamuru ile mishipa iwe mizima. Ninaamuru hilo tumbo liwe lizima. Ninaamuru hayo macho yatiwe nguvu, macho hayo yaone mazima. Naamuru hayo macho yanaona ukungu, yale macho yaona kama una sindano zinachoma choma. Ninaamuru hizo sindano za kipepo ziondoke, zinazoua maono yako. Come out. Mtu mmoja anajiuliza swali, anasema mimi niliharibikia wapi? Mungu anaambia kuna watu walijiunganisha na watu wabaya bila kuwajua wao ni wabaya. Kuna watu walijiunganisha, says Jesus. Kuna mtu anajiuliza maswali, mimi Mungu niliharibika wapi? Mbona nakupenda Bwana, moyo wangu nakutaka. Mungu anaambia ulijiunganisha na watu ambao ni wabaya. Maanake wao wamekosana na Mungu kama walivyokosana na Sauli, kama Mungu alivyokosana na Sauli.
Lakini bado wananena kwamba wana mamlaka, wananena wana Mungu, lakini kwa kweli wamekosana na Mungu. Na kutoka hapo zile roho zikaja kukufunga. Nami nakutenganisha na watu hawa, nakutenganisha na watu hawa. 1, 2, 3, in the mighty name of Jesus. Nimeunganishwa kwa namna gani? Bwana anambia, angalia maombi aliyokuwa naomba, angalia sadaka walizopeleka. Sadaka zinawakilisha nafsi, zikachukuliwa zikafungwa sadaka zako. Ndio maana uchumi wako kaharibika. Ndio maana badala kuona kama ulivyokuwa unaona zamani, na unajua kabisa Mungu ananionya jambo hili, na unajua kabisa unapewa taarifa jambo hili, hiyo kitu ikapotea, ukaanza kupambana na kitu kigumu kwenye ndoto zako, na ukiamka unakosa amani, unaona bora nitembee kuliko kulala. Hata usingizi haujakaa vizuri, unakutana na kitu kigumu. Inakutenga na huyo mtu wa ulimwengu wa roho, na kutenga na huo ufalme kwenye ulimwengu wa roho, na kutenga na hayo majini kwenye ulimwengu wa roho, na kutenga. Hii ni trip ya pili, hii ni awamu ya pili. Bwana anaambia na wafungua na kuachilia macho ya rohoni, na wafungua na kuachilia uinjilisti ndani yao, na wafungua na achilia kibali in the mighty name of Jesus. Come out. Kuna watu wamekandamizwa haki zao za ulimwengu wa roho, wamekandamizwa haki zao, wamekuwa watumwa kwenye ulimwengu wa roho, wamekuwa watumwa, alafu mioyo yao haina amani, mioyo yao inauma, hawajui wafanye nini, wanahangaika ina kule, hawaoni. Pokea kutoka sasa kubadilishwa kwa jina la Yesu. Ninatamka kubadilishwa kwako, ninatamka kubadilishwa kwako kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Wewe unayetumikishwa kama msukule, miaka imeenda, miaka imeenda hujaolewa, miaka imeenda hujaolewa, miaka imeenda umefanya kazi za watu, lakini kila ukifikiri utapata mtaji wako ili uanze kazi yako, unawapa watu wengine idea nzuri na wanaanza kufanikiwa, lakini wanabaki pale. Si kwamba huna akili, ulifungwa na mtu wa kwanza ulipoanza kufanya naye kazi, akaona nyota yako, akaona nyota yako. Alipoona nyota yako, akaenda kwa wale waombaji ambao wameacha njia, wakaunganisha jina lako, wakafanya vice versa, wakachukua kibali chako na wewe wakakutia kwenye kipaji chako roho ya kukataliwa. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza na ya pili anasema, nimetia nyuso zenu mavi kwa sababu ya sadaka ambazo Mungu hakuziamuru. Kwa hiyo na wewe ulimwamini yule mtu alipokupa zile pesa, yeye akachukua akaenda kwa mganga, akang'oa kipaji chako, akachukua nyota yako kwenye ulimwengu wa roho, asema huyu ndio fulani bini fulani, kutoka sasa yeye awe chini, mimi niwe juu. Nasema kwa jina la Yesu, yale majini yaliyosimamia uhalali huo ninayaharibu kutoka sasa. Yaliyoiba nyota yako, yaliyoiba kibali chako, yaliyoita nyota yako, yaliyoiba duka lako, yaliyoiba kazi yako, yaliyoiba mshahara wako, yaliyoiba mtaji wako, nasema out, nasema out, nasema out, nasema out. Na kutenga na hayo majini, majini ya kiganga, majini ya kiganga, na mizimu, na mizimu, na mizimu, na mizimu, na mizimu, na mizimu. Nasema na mizimu, mizimu, mizimu. Achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia mikono yao, achilia fedha zao, achilia utu wao, achilia njia zao. Come out. Alafu wakasababisha ukawa mtu wa kusahaulika, ukawa mtu wa kusahaulika, ukawa mtu wa kusahaulika. Mungu ananiambia sawa sawa na Israeli tulivyosoma, alipokufa mfalme wa Misri, Biblia inasema Bwana akawaangalia Wayahudi, maanake wakawa chini ya uangalizi wako. Ninaachilia nguvu ya Mungu inayokwenda kukuangalia, inayokwenda kukutumia, inayokwenda kutembea pamoja na wewe, inayokwenda kukuangazia njia zako, inayokwenda kukufanikisha huduma yako, inaenda kukufanikisha watoto wako, inaenda kukufanikisha kuolewa kwako na kuolewa na kuoa, inaenda kukufanikisha shamba lako, mifugo yako, kwa jina la Yesu. Come out. Shiko raba shika. Shindo raba takaba.
Kanda rabashika. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kanda ribo saka mashika. Kanda raba loria basa. Si tu wewe unafunguliwa, lakini naona na anga lako linafunguliwa, na anga la Dar es Salaam linafunguliwa. Ninaona malaika wenye panga za moto kutoka mbinguni wanapambana na majini yanayotoka baharini. Halafu ninaona vita vinapiganwa. Nataka nikuambie kuna kitu kinatokea Dar es Salaam. Kuna kitu kinatokea sasa. Baba asante. Baba asante. Come out. Awa yote aliyekamatwa msukule unaachiliwa. Mahali popote ulikofichwa, kwenye nyumba za vijijini, kwenye mitaa, kwenye ziwa, kwenye bahari. Ninaona kila wakati mtu anatembea ufukweni kwenye ndoto, anatembea kwenye ufukwe wa bahari kwenye ndoto. Yeye anafikiri atakwenda baharini, atakwenda ufukweni, kumbe zile ni roho zinazokusimamia ili usiwe kitu. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutakasa, ninatakasa njia zako, ninatakasa heshima yako, natakasa uzao wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vita vinapiganwa. Naona vita vinapiganwa anga la Dar es Salaam. Na wale watu ambao wamekosesha wana wa Mungu njia zao, ninaona matukio yanakwenda kutokea kwao, matukio ya kushangaza. Watajaribu kwenda kuzimu ili kuzima hiyo kitu, itakuwa inakataa. Ninaona kitu kibaya kinaenda kutokea mahali wanaendaga kujipoza, mahali wanasema watapita kwenye tope, kama ile mashine ya katapila ambayo inatembeaga na cheni. Hata kama tairi zimeshindwa, lakini ile ya cheni inapita, inapita kama kifaru cha jeshi. Nasema hata hiyo haitawasaidia, hiyo naye haitawasaidia. Kuna kitu kinaenda kutokea na watu watajua Mungu ameiatamia Dar es Salaam, na kila aliyeshificha na kila aliyeshindana kwa siri kuwa mwili wa Kristo, kuna kitu kinaenda kutokea kwao. Oh, rabashakama rabandisondosa rito na masaya rana rito saka ranaria dosiko na ramandaya rana riato kamasaya rito soko sata. Maana Bwana ndiye anayepigana vita, anapigana juu ya anga la Dar es Salaam kwa sababu ya wivu wa Mungu. Wainjilisti wameuawa, vipawa na huduma zimeuawa, watu wameamini wanadamu kuliko kumwamini Mungu. Ndicho Bwana anachoniambia. Bwana amekuja, maana wamevuruga fahamu zao. Bwana anaambia majini ni kitu gani? Nasema mapepo ni kitu gani? Machawi ni kitu gani? Mapepo ni kitu gani? Waganga ni kitu gani mbele zangu? Oh Bwana asante. Asante maana unaipigania Dar es Salaam, na mageuzi yataanzia Dar es Salaam, na hata nchi itapokea mamlaka ya kimungu kutokea Dar es Salaam. Rakabashiko raba rakamalota basaya horiabashika. Na kila atakayeshindana naona hayupo. Kila atakayeshindana na shauri hili naona hayuko. Itakuwa ni ajabu kuanzia sasa. Inakuwa ni ajabu kuanzia sasa. Watakuja kusujudu, hata mtu anatembea barabarani atasujudu, asema wewe ni Mungu tu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Karabashika. Mungu alifunikwa muda mrefu, shetani amekuja kuchanganya watu. Imefika saa, imefika saa. Mpe Yesu makofi. Kanda rabashika. Jikague wewe uliokuwa na shida, hata kama ulikuwa ni uvimbe, hata kama ulikuwa ni mateso ya goti, hata kama ilikuwa kiuno, wewe jikague. Ninaona tatizo limeondoka, chanzo kinaondoka na tatizo linaondoka, chanzo kinaondoka na tatizo limeondoka. Sante Bwana. Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Siku ya leo Mungu ameweka alama, ninaona alama. Kila mtu aliyekuja naye anayenifuatilia, ninaona alama. Mungu ameweka alama juu yako. Uhalali wowote uliokuwepo juu yako umeondolewa. Mungu ameweka alama yake, atakuangalia yeye. Mpe Yesu makofi kabisa. Alama. Alama. Asante Bwana. Amen. Historia yako imebadilika. Kuna watu ambao waliwekewa giza kwenye vipaji vya nyuso na maajenti wakaapa, wakasema huyu hatakaa apate kibali, hatakaa apate kibali. Na umehangaika we, umehangaika we, lakini nataka nikwambie utakwenda kuwa na kibali cha ajabu sana. Down. Down. Kuna dada gani ambaye amekuwa mtu umri unaenda lakini bado ni mdada lakini hajaolewa? Haujaolewa we kuja. Anayefanya mlango wa kuoa kuolewa si ni Mungu? Haya sio Sumbe, Mungu. Mungu ameweka mtu kuoa na kuolewa ni heshima. Ni heshima pande zote za wazazi. Na kutokuoa au kutokuolewa inapofika umri unataka kupita ni jaribu gumu sana. Na hasa ukijiangalia umejitunza muda wote wa maisha yako. Mpaka wazazi wako wanajua unajiheshimu. Unakuta sasa adui anakuzomea, unamjuaje? Unaona mawazo anakuambia ukiwa mwenyewe, unaona dada au kijana amegubikwa na mawazo namna hii. Kuna kitu namwambia, we mwisho wako nini? We mwisho wako nini? Sawa, kazi unayo, pesa unayo, lakini mwisho wako nini? Nakuta dada ananyong'onyea kama vile hana akili nzuri. Na adui anatuma vijana, unakuta wale ambao hata hawampendi Mungu, walevi, ndio anambia vipi wewe utakaa kwenu mpaka lini bana? Na wanatamani tu wamharibie maisha, si kwamba wawane. Anaambia mimi nimekupenda tu, tutembee, nakupenda tu. Nataka niwaambie, Mungu ameshuka kwenye hili anga. Haijalishi mume atatoka Kigoma, atatoka Kenya, atatoka Mtwara, atatoka Dar es Salaam, atatoka wapi, lakini unakwenda kuolewa. Tena kwa heshima kubwa. Tena kwa heshima kubwa. Ili mradi tu utasikia moyoni mwako. Hata ukiongea na huyo kaka ambaye Mungu atamleta, utasikia moyoni mwako, utakuwa na amani nyingi na furaha tena ya kumuonea hata huruma, na yeye naye anakuonea mpaka hata huruma. Baba, ninaachilia uweza wako wa watu wako kuolewa. Asante kwa sababu unakwenda kutenda haya na mashahidi watakuwepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na hata wale wanaonifuatilia ambao Mungu wa utukufu wanajiuliza maswali, wanapanda milimani, wanafunga na kuomba, wakikwambia Mungu fanya njia, Na kusihi Mungu wa Ibrahimu, kwa kuwa umemwondoa mtawala yule amekufa kwenye ulimwengu wao wa roho, sasa tawala Kristo na wape furaha na amani, mojawapo wape ndoa zao katika jina la Yesu. Naachilia uweza wako juu yao kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Achilia kibali cha kuolewa kutoka sasa. Jesus. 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 Achilia kibali cha kuolewa. Achilia kibali cha kuolewa na heshima ya ndoa kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Kamata hiyo Jesus. Kuna wamama ambao ninaona wako hapa wana watoto wao, na watoto wao adui alishajiapisha kwamba hawataolewa. Wataolewa. Nimepewa mamlaka kujenga maboma. Watoto wako watafanikiwa na utakuwa mtu wa heshima. Jesus. Uwe huru. Mpe Yesu makofi.